Ndugu wana CCM na vyama vingine rafiki vyote mlioko hapa, baada ya kuwa watangulizi walionitangulia kusema maneno mengi ya kuwaombea kura wagombea wetu, jukumu langu ni kuzindua kampeni hii kwenye jimbo hili la Kiwani, ili sasa Chama cha Mapinduzi ambacho ndio kimeita mkutano huu kianze kutangaza rasmi utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi wa mwaka huu 2025 kwa Watanzania na kwa wanakiwani, ili kuomba pia ridhaa yenu kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi na kukipigia kura Chama cha Mapinduzi siku ya tarehe 29. Najua tunayo sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi kwamba mkutano huu mwisho saa 12 na mimi na dakika 57 tu nitazigawa vizuri ili pia nimlete mgombea wa nafasi ya uwakilishi, mgombea wa nafasi ya ubunge kwa pamoja na wagombea wetu wa wadi zote mbili. Ndugu wananchi, tunapoelekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2025 huu ambao tunao, vyama vyote viko kazini, vinakwenda kukutana wananchi kuwaambia vitafanya nini kwenye taifa hili, vitafanya nini kwenye eneo lenu, itafanya nini kwenye wadi yenu. Lakini nataka niwaambie, pamoja na uhuru mlionao kwenda kumsikiliza yeyote, lazima muangalie tulikotoka, mahali tulipo na tunapoelekea. Na mnapoangalia hayo, angalieni maendeleo yetu yanayotokana na utulivu wa nchi na amani iliyoshamiri ndani ya nchi. Ndugu wananchi wote, bila kujali vyama vyenu, nataka niwaambie kwamba Chama cha Mapinduzi, chama tawala, kimewaandalia mpango kazi wa miaka 5 unaokwenda kuleta maendeleo zaidi. Na mpango kazi huu tumeuweka kwenye kitabu chetu bora kabisa, Ilani ya Chama cha Mapinduzi, iliyosheheni maelezo thabiti ya maendeleo ya kwenye maeneo yenu, yakiwemo na hapa Kiwani. Kurasa nusu ya kitabu hiki zinazungumzia maendeleo ya Zanzibar, na huko kwenye maeneo ya Zanzibar tumeainisha nini kitakuja kufanyika hapa Kiwani. Nitatumia nafasi ya leo kuwakabidhi wagombea wetu, mbunge, mwakilishi na madiwani. Wabunge na wawakilishi nitawapa kitabu hiki. Madiwani tumerahisisha kwa kutengeneza ilani ya mkoa huu wa Kusini Pemba, na ilani yetu ni hii inayosomeka na inabebeka wakati wote kwenye mfuko wako. Na vitabu hivi, ilani hii inapatikana kila ofisi ya kata ya Chama cha Mapinduzi, uwe ACT, uwe Kafu, Chadema na vyama vingine. Nenda ofisi ya Chama cha Mapinduzi, omba ilani ya Chama cha Mapinduzi upate kuona namna kilivyosheheni maelezo ya maendeleo kwenye maeneo haya. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Dr. Samia oye! Dr. Mwinyi oye! Mheshimiwa Hemedi Abdullah oye! Na Mheshimiwa Hija oye! Madiwani oye! Baada ya maelezo haya mazuri, nataka niendelee kuwashawishi kwamba historia ya Chama cha Mapinduzi katika nchi hii hakuna ambaye hajui. Historia ya Chama cha Mapinduzi katika kulinda taifa hili hakuna ambaye hajui. Historia ya Chama cha Mapinduzi cha kupokea kero za Watanzania na kuzifanyia kazi vizuri hakuna ambaye hajui. Na mimi naamini Chama cha Mapinduzi kimewagusa kila mmoja kwenye eneo lake. Mwenezi kwa wakati wake, waliotangulia kusema kwa wakati wao, lakini pia wagombea watakuja hapa kuwaambia nini Chama cha Mapinduzi Kupitia serikali zilizoundwa na Chama cha Mapinduzi wamefanya nini kwenye taifa hili. Lakini leo nitawataka tu wazungumzie maeneo haya ya Kiwani pekee, na nyie ni mashahidi. Mmezungumzia mabadiliko kwenye sekta ya elimu, mabadiliko kwenye sekta ya afya, na mimi nimeshakuja hapa Kiwani kuja kuweka jiwe la msingi kwenye kituo chetu cha afya ambacho leo naambiwa kimekamilika, huduma zinaendelea na wanakiwani mnaendelea kufarijika na uwepo wa kituo cha afya. Wanakiwani, mbali ya sekta ya elimu, afya, lakini pia sekta ya maji, na jitihada zinaendelea kuhakikisha kwamba tunapeleka maji kwenye maeneo yetu. Najua upatikanaji wa maji na huduma kila mmoja na uelewa wake, lakini kutosha kwa maji ni mpaka yaingie ndani ya nyumba. Lakini jitihada za serikali yenu zinaendelea. Kuna ujenzi wa barabara, wote mnajua tulipotoka na barabara zilikuwaje, hali iliyoko leo inakuwaje. Na ndio hiyo tunakuja kuwaambia hapa, tunataka kufanya nini kwenu kwenye barabara zetu. Umeme mmeona, hatukuwa na umeme zamani, leo tuna umeme na kazi hiyo inaendelea. Uwezeshaji wa wananchi kiuchumi ni jukumu linaloendelea. Tuliingiza kafu, tafu, tasafu huko ndani, mmeona namna ambavyo imeweza kuwatambua sio kwa na uwezo. Lakini mifuko mbalimbali inayotoa mikopo na tumekaribisha na sekta binafsi. Haya yote yanatokana na mpango kazi wa Chama cha Mapinduzi. Leo ninapokabidhi haya, mtayasikia mengi kupitia kampeni zitakazoendelea kila kata, kila kijiji na sheria, ili uweze kujua nini Chama cha Mapinduzi kinakuletea kwenye eneo lako. Ndugu wagombea na ndugu wananchi, naomba kutoa wito kwa Watanzania wote, wanakiwani mkiwemo, bila kujali vyama vyenu. Mwezi ujao tarehe 29 ni siku ya kwenda kupiga kura kwa Watanzania wote ambao wamejiandikisha. Ni matarajio yangu wewe na familia yako, majirani, mtaandamana pamoja kwenda kupiga kura kwenye vituo vilivyo jirani yako. Nataka niwahakikishie kwenye upigaji kura huu amani itashamiri, na serikali yenu iliyoundwa na chama hiki cha Mapinduzi itasimamia amani siku hiyo na siku zinazoendelea. Na kwa hiyo toka nyumbani uko na uhakika kwamba unakwenda kituo cha kupiga kura kwa usalama na unarudi kurudi nyumbani kuendelea na shughuli zako kwa usalama. Na unapokwenda kupiga kura, wewe angalia chama kinacholeta maendeleo katika taifa lako, chama ambacho kinaleta maendeleo katika taifa lako. Siwezi kusita kukisema Chama cha Mapinduzi kuwa ndio chama ambacho kimejipanga vizuri kuleta maendeleo kwenye maeneo yenu. CCM oye! CCM oye! Ndugu wa Tanzania wenzangu, tuzungumze wazi. Tumetoka mbali na taifa hili na chama hiki. Leo tunachofanya ni maboresho tu, na nyinyi mmeyaona maboresho haya kwenye sekta zote nilizosema na zile ambazo zinawagusa kila siku. Hata nilipomleta mbunge wenu aliyemaliza muda wake, ameeleza kazi nzuri iliyofanywa na serikali hii na chama hiki, na yeye akiwa ndio msimamizi wa shughuli za maendeleo. Leo yuko nje ni kwa sababu ya utaratibu tu, lakini tunaleta kifaa kingine. Nitakuja kuwaambia ni nani na nitamwombea kura hapa. Nendeni mkakipigie kura Chama cha Mapinduzi ili kiendelee kutekeleza majukumu yake na sisi tuweze kunufaika na chama hiki. Watanzania wenzangu, wanakiwani wenzangu, twende tukakipigie kura Chama cha Mapinduzi siku hiyo. Unakipigiaje? Kwa kuwapigia kura ya ndio wagombea walioletwa na Chama cha Mapinduzi. Wagombea wetu sisi tumewapitisha kwenye hatua mbalimbali. Hatua hizo leo zimeibuka na kupata watakaogombea ambao tunaamini watashirikiana na nyie kwenye maeneo yenu bila kujali vyama vyenu. Muhimu ni kuleta maendeleo kwenye maeneo yenu. Tunaleta wagombea wetu wasikivu, Waadilifu, waaminifu, wapenda maendeleo, ili wafanye kazi na nyie. Kwenye nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunamleta kwenu mpenda maendeleo nambari moja katika taifa hili, mtu ambaye ana uwezo wa kusikia hoja za watu na kuzipangilia na kuzitekeleza, mtu ambaye anatumia muda mrefu kutathmini mambo na kutafakari mambo na kufanya maamuzi yaliyo sahihi kwa maslahi ya Watanzania. Huyo si mwingine ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Nataka nione tutapata kura kiasi gani Kiwani za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Naomba mikono juu, mikono juu wanaopiga kura kwa Dr. Samia. Dr. Samia oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Utakapoingia kwenye chumba cha kupigia kura, box la urais na karatasi yake, weka alama ya ndio kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo utachukua fomu, utaijaza, utatiki na kuiweka. Tunayo lugha yetu wana CCM, unachukua unaweka CCM oye. Kwa Dr. Samia unachukua unaweka CCM oye. Dr. Samia oye. Huyo ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nawasihi sana CCM, Chadema, ACT, CUF na vyama vingine, chukua karatasi, mtafute Dr. Samia, atakuwa kwenye alama za njano na kijani. Weka alama hapo kwa ajili ya maendeleo yako. Ushabiki na vitu vingine weka pembeni, tunataka maendeleo. Maendeleo kwenye taifa hili yataletwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunapokuja sasa Zanzibar, tumeleta kifaa Dr. Maendeleo, tumeleta kitu si mwingine ni Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, ndiye ambaye tumemleta mbele yenu kuomba ridhaa yenu, mumwekee alama ya ndio za kutosha, aendelee kuwa rais miaka mitano mingine. Dr. Mwinyi, Dr. Mwinyi, Dr. Mwinyi, Dr. Mwinyi. Tunataka maendeleo sisi. Sumu haionjwi, sumu haionjwi. Umepata kitu safi kitamu, lazima uendeleze na utamu wake. Na si mwingine ni Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, mgombea wa CCM kwenye nafasi ya urais Zanzibar, aje kuunda serikali ambayo italeta mafanikio. Na tuna sababu zote za kumchagua Dr. Mwinyi kwa sababu tumemwona ametenda miaka mitano, ameleta mabadiliko makubwa. Zanzibar yote imepata mabadiliko makubwa, ina miradi ya kutosha kwenye sekta ya elimu, ina miradi ya kutosha kwenye afya, ina miradi ya kutosha kwenye barabara, ina miradi ya kutosha kwenye maji na mengine mengine. Unataka kumlinganisha na nani? Unataka kumlinganisha na nani? Dr. Mwinyi oye! Dr. Mwinyi oye! Dr. Mwinyi. Sasa tunaleta boksi la Kiwani. Tunaleta box la Kiwani. Tuna watu wawili. Mtu wa kwanza mwakilishi. Mabango yameshasimama. Mtu wa kwanza mwakilishi, si mwingine. Sasa tunaanza kumpa udaktari na yeye, Dr. Hemedi bin Suleiman bin Abdullah, vyovyote utakavyoita. Ukianza Hemedi Abdullah bin Suleiman au Abdullah Suleiman bin Abdullah, wewe sema tu, ili mradi ni Hemedi, naye si mwingine huyu hapa. Wana Kiwani, huyu anachagulika, huyu anateulika. Mnataka kupeleka kura yenu wapi? Peleka kwa mtu ambaye anachagulika na anateulika.
Na huyo si mwingine ni Dr. Hemedi bin Suleiman bin Abdullah. Nani amjui hapa? Naamini wanakiwani wote mnamjua. Huyu Dr. Hemedi bin Abdullah bin Suleiman, huyu ndiye mtendaji mkuu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ndio msaidizi nambari moja wa kuratibu mipango ya maendeleo ya Zanzibar, na ndiye mtu ambaye anakesha usiku na mchana kuhakikisha kuwa mambo ya Zanzibar yanakwenda. Huwezi kumtenganisha na maendeleo tuliyoyafikia kwenye awamu hii ya Dr. Mwinyi bila kumtaja Mheshimiwa Hemed bin Suleiman. Leo anapokuja kwenu wana Kiwani, mliyemzaa, mmemlea, mmemsomesha, mmemfundisha kazi, anafanya kazi anaziweza, mnamwachaje Hemed bin Suleiman? Mnamwachaje mtoto wenu? Mnaachaje kumpigia kura ndio mtoto wenu? Tena mmebahatika mtoto wenu aliteulika kabla nyinyi hamjamchagua kwenye box. Rais alianza kumjua kwa ubora wake, alimpa ukuu wa wilaya, ukuu wa mkoa, lakini baadaye amekuwa makamu wa pili wa rais wa serikali hii na amefanya vizuri. Nyie mnamwachaje huyu? Hata kama utakuwa ACT unamwachaje Hemedi? Wewe CUF unamwachaje Hemedi? Wewe Chadema unamwachaje Hemedi? Hemedi oye! Hemedi oye! Mimi namjua sana huyu, namjua sana Mheshimiwa Hemedi Abdullah, namjua vizuri. Tuna mambo yetu, sitaki kuyaleta hapa. Watu wametuchokoza chokoza hapa, lakini mimi sisemi neno. Wala sitaki kusema. Mimi sima huko, wala sijui kama yeye Yanga wala nani, na mimi wala sio Simba wala inihusu, lakini mimi namjua vizuri kwa utendaji wake. Kwa bahati nzuri sana mimi na yeye kule kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mimi nafanya shughuli kama za kaka kwa jamhuri hii. Ni mtu mmoja ametulia, anajitambua sana. Mtu mmoja ana hekima ya hali ya juu. Hata ukizungumza naye sauti peke yake unajua kwamba huyu ni mtu makini. Kwa hiyo Mheshimiwa Hemedi ni mtu makini. Mheshimiwa Hemedi sio mvivu vivu, ni mtu ambaye ameumbwa kwa ujasiri mkubwa katika kufanya kazi za watu. Wanakiwani, nyie mna bahati, nyie ni wazaa chema, mmetuzalia kitu chema. Chema chenyewe ni Mheshimiwa Hemed bin Suleiman bin Abdullah. Leo anakuja mbele yenu. Mimi nataka niwashangae mkitaka asimame hapa aseme sana, eti kama vile nyie hammjui. Mimi nitamleta hapa aje aseme tunaomba kura, mfanye kazi ya tarehe 29. Mheshimiwa Abdullah oye! Mheshimiwa Hemedi oye! Na mengi yamezungumzwa hapa, watu wamesema hapa, wakampa jina la Pacome. Mimi sijui kama ndio jina lake, sijui kama anaitwa Pacome, mimi simjui. Mimi namjua Mheshimiwa Hemedi, lakini jina lolote linalopewa kwake la zaidi ni kuonyesha umahiri wake. Na mimi nasimama hapa kwa namna mnavyonijua, kwa namna nilivyofanya naye kazi, kwa namna ambavyo na mahusiano naye binafsi na namna ambavyo namuelewa, namuombea kura za ndio kwenu wanakiwani wote. Nataka nione kura za wanakiwani, nataka nione kura za Mheshimiwa Hemedi wanakiwani. Wanakiwani oye! Na nitakuja kumleta hapa jukwani. Lakini mwingine ambaye namuombea kura ni Mheshimiwa Hija, mbunge wa jimbo hili. Mheshimiwa Hija yeye atakwenda kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku akifanya kazi kwa pamoja na Mheshimiwa Hemedi bin Suleiman bin Abdullah katika kutekeleza na kusimamia mwenendo wa maendeleo wa jimbo hili la Kiwani.
Wana Kiwani, hiki ndio kipindi ambacho nyie mmelamba dume, tena badume ya mbegu. Madume yenyewe haya, Mheshimiwa Hemedi Abdullah pamoja na Mheshimiwa Hija, na Mheshimiwa Hija nitamleta hapa. Wapeni kura za pamoja hawa, wafanye kazi pamoja kama ndugu, ili walete wafanye Kiwani ipae kwa maendeleo, ili mpate manufaa kwa kuwa nao. Na waombea kura majembe mengine. Majembe hayo ni madiwani kwenye maeneo yenu, kwenye wadi zenu. Diwani wa hapa Mwambe na diwani wa Kendwa, madiwani wa Kendwa na madiwani wa Mwambe. Na kwa hiyo siku ya tarehe 29 kutakuwa na maboksi matano. Boksi la kwanza la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, weka karatasi yenye tiki ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Boksi la pili la mheshimiwa la nafasi ya urais wa Zanzibar, weka tiki kwa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Mheshimiwa Mwinyi oye! Boksi la tatu ni la mwakilishi, si mwingine ni msaidizi mkuu wa rais ambaye ni Mheshimiwa Hemed bin Abdullah bin Suleiman. Boksi la nne ni la Mheshimiwa mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Hija, naye pia atakuwemo. Weka alama ya ndio kwake yeye, tumbukiza kwenye boksi la ubunge. Na boksi la tano la madiwani wetu kwenye maeneo yetu. Kama uko Mwambe, weka la mheshimiwa mbunge, mheshimiwa diwani wa Mwambe. Kama ni Kendwa huko Kandwe, kwenda Kandwe huko huko, weka alama humo humo. Utakuwa umemaliza kazi ya kuchagua wagombea wa CCM. Sasa wanakiwani, leo ni siku ya uanzilishi wa kampeni na kampeni zinaanzia hapa. Hii ni heshima kubwa kwenu wanakiwani, kampeni kuzindulia hapa, na naamini wanakiwani hamtatuangusha kwenye maombi haya yote. Na sasa jukumu langu ni kuwaleta wagombea wetu ili niwakabidhi ilani na niwape nafasi ya kusema na kuomba kura na kuwaombea kura wagombea wengine wa Chama cha Mapinduzi. Kwa heshima nianze chini. Diwani wa Kwenda, Kendwa, Kwenda huko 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 huko, diwani wa Kendwa Kwenda, namkabidhi kitabu ilani ya Chama cha Mapinduzi ili yeye kwenye kata yake, kwenye wadi yake apite aseme na wananchi, awaambie yaliyomo kwenye kitabu hiki, ili kuhakikishia kwamba Chama cha Mapinduzi kinakuja kufanya kazi. Pamoja na hayo, mkishampigia kura sasa, nyie mtakuwa na fursa ya kumwambia mengine ambayo hayako hapa, lakini yapo kwa mazingira mlio nayo. Yeye atayaratibu, atakwenda kwenye baraza lake la madiwani, watakwenda kuwasilisha, litakwenda kwenye baraza la wawakilishi, lakini lingine litakwenda kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Diwani wetu oye! Diwani oye! Na mkabidhi ilani ya Chama cha Mapinduzi. Wewe ni wakwenda, wewe ndio wakwenda Kendwa, Kendwa. Haya, sawa. Diwani wa Mwambe. Mwambe hii kule kwetu ni jina la watu. Mheshimiwa Nasoro ndio mgombea wa udiwani kata au wadi ya Mwambe. Mheshimiwa Nasoro atapita kwenye maeneo yenu, kwenye wadi yenu, atawaambia kwa kina ilani imesema nini, Na atapokea hoja zenu ili aweze kuziratibu vizuri, na uwezo huo anao. Nasoro ni kijana sana na mnamuona, na ana uwezo wa kuratibu mipango yenu ya maendeleo. Na mkabidhi ilani. Mheshimiwa Nasoro oye! Diwani wa Mwambe oye! Haya, hawa ndio wagombea nafasi za udiwani na waombea kura, kura zote zitoshe ili waweze kuchukua nafasi hizi, waratibu mpango wetu kazi wa kugombea udiwani. Na sasa namleta Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili anayegombea nafasi ya ubunge kwenye jimbo hili, Mheshimiwa Hija, nimkabidhi ilani hii na kitabu hiki kwa pamoja. Piga makofi mengi kwa mbunge wetu mtarajiwa gombea nafasi ya ubunge. Huyu anatakiwa apate kura zote zote kwenu wanakiwani wote, ili akawakilishe kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Hija oye! Haya, sasa nilete kigogo. Kigogo. Sasa namleta kwenu kigogo. Huyu namjua mie, Pakome. Hemedi oye! Kiwani oye! Mgombea nafasi ya wakilishi oye! Namleta kwenu rafiki yangu sana, tunatofautiana eneo dogo sana, mgombea wa nafasi ya uwakilishi kwenye jimbo la Kiwani. Piga makofi mengi kwa Mheshimiwa Hemedi.
Amefanya, amefanya, amefanya mengi, amefanya. Wazanzibari wote mejionea, hatuna budi kumpa mitano tena.
CCM oye! Na ni kweli amefanya mengi, lakini leo tunampa jukumu la kufanya mengi zaidi kwenu wanakiwani. Mheshimiwa Hemed bin Suleiman, mgombea wa nafasi ya uwakilishi, pokea kitabu hiki cha ilani ya Chama cha Mapinduzi cha uchaguzi mkuu wa mwaka huu, ili upate nafasi sasa kupita kwenye wadi zote na mikutano kama hii na kuwahabarisha yaliyomo humu. Asante. Pacome. Piga makofi mengi kwa mgombea wetu wa uwakilishi. Sasa huyu kwa niaba ya wengine atasubiri hapa mpaka atakapotamka rasmi kwamba nazindua kampeni. Sasa yeye ataanzilisha kampeni zake hapa kwenye wadi hii kwa kuzungumza na wanakiwani wote ambao mko hapa. Baada ya kusema haya, natamka rasmi kwamba kampeni za uchaguzi mkuu 2025 kwa nafasi ya ubunge, uwakilishi na udiwani, urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar umefunguliwa rasmi.
Tutashinda tena kwa kishindo, tutashinda mchana kweupe, tutashinda tena kwa kishindo, Tutashinda mchana.
CCM oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakina mama moto moto, wakina mama moto moto, vijana viva vijana, vijana viva vijana, wazazi, uchungu wa mwana, uchungu wa mwana, tunazima zote. Oktoba, Dr. Samia, Dr. Mwinyi, Mheshimiwa Abdullah, madiwani, Mheshimiwa Hija. Baada ya kuwa nimetamka uzinduzi rasmi wa kampeni hizi, naomba sasa muda uliobaki kufikia saa 12 kamili nimpe nafasi aweze kueleza na kuomba kura kwenu, na ndio anaanzilisha sasa kampeni za jimbo la Kiwani. Karibu.